Pride.
Unalikumbuka tukio la basi la mwendokasi lililoacha njia na kugonga ukuta jengo lililopo Kisutu jijini Dar es Salaam, huku likimkosa mwenda kwa miguu aliyekuwa akikatisha mtaani hapo? Mahakama ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA imesema anastahili kulipwa fidia. Wakati TIRA ikisema hivyo, familia ya Osam Milanzi aliyenusurika katika ajali hiyo ya Februari 22 mwaka huu inapitia sintofahamu ya kumtibu ndugu yao. Hata hivyo, Esha Mohamed ambaye ni mke wa Osam hafahamu chochote kuhusu fidia hiyo, akidai mawasiliano yao na mabosi wa mwendokasi yalikatika tangu mumewe aliporuhusiwa kutoka hospitalini. Na nukuu maneno yake, "Tangu ametoka hospitali hatuna msaada wowote. Wale waliomsababishia ajali tumeambiwa walipaswa kugharamia malipo ya hospitali tu. Aliporuhusiwa kurudi nyumbani hakuna kingine tunachokifahamu kutoka kwao. Aprili 4 anapaswa kurudi kliniki. Anahitaji kupata wheelchair, dawa, magongo na hata lishe. Maisha yetu tulimtegemea yeye, hivyo tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu tu, amesema Aisha. Ameongeza kwamba mumewe bado na maumivu ya mkono wa kulia na mguu wa kushoto ambao alifanyiwa upasuaji na kuwekewa vyuma. Na nukuu maneno yake, "Hata upasuaji ulichelewa baada ya kutakiwa kulipwa 600,000 ambazo familia hatukuwa nazo na wale waliomsababishia ajali walizitoa kwa kuchelewa, amesema mke wa Osam. Nyumbani kwa Osam Manzese Midizini, watu wakiwemo majirani, ndugu jamaa na marafiki hawakauki kumjulia hali.
Na sisi tunamwombea dua wote, Mwenyezi Mungu amjalie, amuinue, aendelee na kazi zake. Wote tumeumia, Mwenyezi Mungu amjalie.
Hivyo hivyo tunamwombea dua usiku na mchana, ainuke aendelee na kazi zake kama alikuwa anavyofanya.
Ingawa mkewe anasema huwa anaangua kilio kumbukumbu zinapomrudia na kuwatambua waliomtembelea. Na nukuu kilichozungumzwa. Baada ya ajali amepata tatizo la kupoteza kumbukumbu. Unaweza kumuuliza kitu, anapoanza kukujibu anabadilisha na kuzungumza kitu kingine, anasema Aisha, na ndicho kilichotokea hata alipozungumza na chombo cha habari nchini nyumbani kwake. Katikati ya mazungumzo yalibadilika na kuanza kuomba radhi, akieleza ni kwa sababu hakutekeleza ahadi yake jana. Mkewe alilazimika kumkatisha kwa kumtikisa na kumuita jina lake, ndipo akarudi kwenye mazungumzo ya kawaida. Hii ndiyo changamoto yake, ni baada ya kuumia kichwani katika ajali ile. Japo daktari aliniambia atakuwa sawa, na katika vitu ambavyo amesema tusimuulize ni kuhusu ajali, kwani inaweza kumrudisha kwenye kumbukumbu mbaya zaidi na kumsababishia tatizo jingine, amesema Aisha. Tangu kutokea kwa ajali ile, Aisha amesema kwamba Osam hafahamu wala kukumbuka kama aligongwa na basi, ila anajua kwamba anaumwa. Na nukuu maneno yake, "Hata tulipokuwa hospitali kuna muda alikuwa akiniuliza ni kwa nini yuko pale. Anachokifahamu ni mgonjwa, ila nini kimesababisha yeye kuwa kitandani afahamu hadi sasa, amesema mke wa Osam. Kwa hali aliyonayo mumewe, anasema hawezi kufanya kitu chochote kwa sasa, hata kunyenyuka na kufanya mazoezi ni kwa msaada wa magongo ambaye alisaidiwa na jirani yao mmoja, japo si saizi yake, ila wanayatumia hivyo hivyo. Na nukuu maneno yake, "Hawezi kupanda daladala, inapofika siku ya kwenda kliniki lazima tujue anafikaje. Mguu alifanyiwa upasuaji na kuwekewa vyuma, japo ulichelewa kutokana na pesa ilivyohitajika kupatikana kwa kuchelewa. Watoto wanahitaji kwenda shuleni, nauli, chakula na mahitaji mengine kama baba alikuwa akiyafanya yeye. Sasa hana uwezo huo, amesema Aisha ambaye ni mama wa watoto watatu. Aisha ambaye ni mama wa nyumbani anasema mwanzoni baadhi ya wasamaria wema waliwasaidia na kupata ahueni ya maisha. Na nukuu alichokizungumza, "Kwa sasa hatuna kitu, kula yetu ni ya siku hiyo hiyo tunachokipata, kikiisha basi hatufahamu kesho itakuwaje. Osam ndiye aliyekuwa kila kitu kwetu, sasa ni mgonjwa, hawezi kufanya chochote, kila kitu anahitaji kusaidiwa kutokana na hali yake, amesema Aisha. Kwa hali aliyonayo mumewe, Aisha anaomba msaada kwa wasamaria wema ili kumsaidia Osam.
Aisha anaeleza kuwa mumewe alikuwa ni mtu wa kuswali sana. Anasema siku ya tukio kama kawaida yake aliamka kuwahi swala ya asubuhi, na nukuu maneno yake. Huwa anapenda kufanya mazoezi, alifanya hapa nyumbani, akajiandaa na akaniaga na kwenda msikitini kisha ataelekea kibaruani, amesema mke wa Osam. TIRA UDART wanena. Ofisa uhusiano wa mawasiliano ya TIRA Faustin Oyuke amesema fidia zipo na anachopaswa kufanya Osam ni kuripoti kwenye kampuni ya bima, na nukuu maneno yake. Awe na bili ya hospitali na lazima awe na taarifa ya polisi ya pande zote mbili katika fidia za bima. Atalipwa gharama za matibabu hospitalini, gharama za usafiri, na kama mfanyakazi anaingiza kipato kila siku kwa siku ambazo ameshindwa kufanya kazi, fidia inakuwepo pia, amesema Oyuke. Mkurugenzi wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART John Nguya amesema mabasi yao yote yana bima, hivyo kila kitu kitagharamiwa, na nukuu maneno yake. Wakishamaliza kufuata taratibu na mgonjwa akapona, wanatakiwa kupeleka nyaraka zinazohitajika zikakaguliwe, basi taratibu nyingine zitaendelea. Toka siku ya kwanza tumewaelimisha, tuliwapelekea watu wa kuzungumza na mgonjwa na kuwaeleza wakishatoka hapo nini wafuate. Hakuna siri kwenye hili, ni kitendo cha kukamilisha taratibu za bima tu, amesema Nguya. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.